Asante mtazamaji wangu wa KSTV. Katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tumepata ugeni wa Rais wa SMI, Sinai Missions International, hapa katika tawi hili hapa Sinai Pentecostal Center, na yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina sana. Pengine unaweza kujitambulisha jina lako?
Mimi naitwa Peter Sanga, Dr. Engineer Peter Sanga.
Dr. Engineer Peter Sanga, kama nilivyokuambia yeye ndiye President wa SMI, Sinai Missions International. Pengine unaweza ukaelezea kidogo Sinai Missions International pale kama president.
Sinai Missions International ni taasisi na ni shirika ambalo kwa kweli limehusika sana katika kuhakikisha kwamba watumishi wengi ambao huduma zao zilikuwa zimelala zinaamshwa. Na sasa hivi tumeshuhudia makanisa mengi yakifunguliwa kupitia mwavuli wa Sinai Missions International.
Amen. Pentecost, nafikiri mkuu kwenye Pentecost zaidi kule.
Sisi ni Wapentekoste kabisa, na ndio maana utakuta kwamba sifa zote za Kipentekoste au tunaita faith statement zote zimekubaliwa kabisa na CPCT, yani Baraza la Kipentekoste la Tanzania, zimekubalika kabisa.
Asante. Wewe kama president au rais wa SMI, kuna matawi mangapi?
Tuna matawi kama 50 mpaka sasa, na matawi hayo yaliyo mengi sasa hivi mengine yana maaskofu ambayo wanaongoza, na tumeenea karibu nchi nzima Tanzania hapa, ila tunaendelea, lakini zaidi tumehakikisha tunaenda vijijini kwa wafugaji ambako na kwenyewe tayari kuna makanisa yameshaibuka huko karibu 15 hivi. Tunamshukuru Mungu kwa kazi hiyo, hasa kwa Wamasai hawa wenzetu wafugaji wa Barabeigi na wengine wengi. Ndio.
Asante sana President of SMI. Ni rais wa Sinai Missions International, takriban matawi 50 Tanzania. Yeye kama president amewakilisha hapa na tayari ametuambia kwamba matawi yako 50 na tayari wamepata sifa zote pale CPCT, ambapo tayari kwa sasa wamepewa dhamana ya kuendelea na kazi ya Mungu hapa Tanzania. Lakini hapa yupo, yeye ni vice president. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen. Habari ya kwako mwandishi?
Safi kabisa. Na naona umetembelewa na rais wa SMI.
Ni kweli nina furaha sana leo, nimepata bahati kabisa kabisa. Amenitembelea mkuu wangu.
Ndio, unajisikiaje amefika, unajisikiaje amefika nyumbani hapa Sinai Pentecostal Center?
Amen. Najisikia vizuri kupita maelezo. Kwa kweli nimepata baraka.
Amen. Kwenye mahojiano yetu ya awali iliyo kwamba yupo president na wewe ni vice president, lakini pia yuko secretary ambaye ni Dr. Biengo. Nafikiri sasa hivi amekuja live na tayari watazamaji wamemwona. Nimefika nyumbani nakuta baba amefika. Umepanga mpango huo au vipi?
Yes, haya ni mambo ya kiofisi.
Ndio.
Na tulipokuwa katika mipango ya kiofisi, ikaonekana kwamba ni vyema awepo hapa tuyazungumze mambo mawili matatu ya kiofisi, alafu tupate kuendelea na kazi.
Amen.
Amen.
Nini cha kuambia sasa watazamaji wa KSTV?
Watazamaji wa KCTV, mimi nashukuru kwa ajili ya kwamba kipindi kama hiki ni kipindi kizuri sana ambacho tunapokuwa katika kutenda kazi tunainua mioyo ya watu wengine na ama huduma za watu wengine. Kwa mfano kama alivyosema president kwamba kuna watumishi wengine kupitia katika maongozi ya Sinai Missions International wamepata baraka sana na wamepata kufika mahali kujisikia vizuri sana kufanya kazi ya Mungu katika huduma ambayo sasa walikuwa mwanzo hapo walikuwa naona kwamba huduma zao zinasuasua, lakini sasa hivi huduma zao zinakwenda mbele, zinasonga mbele kwa sababu tunawapa mafundisho na semina mbalimbali. Kwa sababu hiyo wamejisikia vizuri. Nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana Vice President of Sinai na President of Sinai Missions International. Mungu abariki sana. Mtazamaji wa KSTV, hawa hapa ni wazazi wangu wa kiroho. Kama nilivyokuambia, najivunia kupata baba wazuri akiwepo President of Sinai Missions International na Vice President wa Sinai Missions International. Lakini pia yuko mamangu pale ambaye ni mchungaji Christina Kalinga. Lakini wapo wengine. Yeah, yupo Dr. Biengo ambaye pia ni secretary. Naye pia ipo siku nitamleta hapo utamuona. Lakini hawa tayari wamewakilisha Sinai Missions International. Mimi nikiwa mtangazaji hapa kupitia Sinai Missions International, tawi hili la Sinai Pentecostal Center hapa Kimara Temboni. Jina langu naitwa Samson Simon. Pengine tu niwaage wazazi wangu hapa pamoja na president akiwa anaondoka, niwaambie Mungu abariki sana. Najivunia kuwa na nyinyi sana.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Asante sana Bishop.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Mtazamaji wangu, bye bye.
Bye.